Kijiji cha Uwanja la Ng'ombe, eneo la Sio, katika boma la akina Joseph Nabilabi, mwanafunzi anaishi na ulemavu aliyekalia mtihani wake wa kidato cha nne mwaka uliopita na kuibuka wa kwanza na alama ya B katika shule ya upili ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu ya Nalondo CBM.
Rafiki yangu alinipigia simu akanieleza ya kwamba na kuwa eti matokeo imeweza kutokea. Siku hiyo mama yangu akaninunulia bundles, hapo ndipo nikatuma hiyo nini na matokeo ikakuja. Haki sikuamini yale niliona, sikuamini kama ningepata alama ya B. Nimefurahia sana na ni furaha tu mingi.
Ndio furaha inayotamba katika shule ya upili ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu ya Nalondo CBM, shule inayopatikana katika eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, wakisherekea matokeo ya wanafunzi takriban 20 licha ya kuishi na ulemavu. Wawili kwa nusu ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Matokeo yetu yameweza kuwa mema zaidi. Tumeweza kuongeza alama za wale wanafunzi ambao wanaenda chuo kikuu kutoka 6 mwaka uliopita hadi 17. Kwa upande wa mean score ya shule imeweza kupanda kutoka mean score ya 4.0 hadi mean score ya 4.5. Mtoto wetu wa kwanza ambaye ni mlemavu, Joseph Nabilabi. Huyu ni mwanafunzi ambaye anatoka katika familia isiyojiweza kule Bungoma sio. Lakini kijana huyu alianza na akahakikisha kwamba kutembea kwake hawezi hata kutembea vizuri, lakini aliweza kuanza na akatuhakikisha kwamba mwalimu, ni lazima nipite mtihani. Yeye ameweza kupita na alama ya B, na alama zake kiujumla ni nzuri, na tunatumaini kwamba kosi ambayo atapewa itakuwa ya muhimu iliweze kumfaidi na iweze pia kufaidi familia yake.
Christine Nanjala ambaye ni mamake Joseph Nabilabi aidha ameelezea safari yake ya kumlea na kusema kuwa safari hiyo haijakuwa rahisi licha ya Joseph kufanya vizuri shuleni na kuibuka na alama ile.
Huu mtoto yangu hata kuanzia utoto nimeshughulika sana. Amefanya nimejua mahospitali mingi, kwa juu kumbeba kwa mgongo, peleka hospitali Jumatatu, Jumatano, Ijumaa ndio akafika hali hii. Hata kumpeleka shule nilikuwa nabeba kwa mgongo, peleka shule asubuhi, lunch nipeleke, jioni nimrudishe, kuanzia standard 1 mpaka 8. Sasa kuanzia form 1 ni kuenda tu kumwangalia, walimu wakimuita, kuenda tu kumwangalia na kurudi kupata hiyo matokeo. Nilifurahi sana, nifurahi tu kabisa. Nikasema we umenitoa penye niko, nawezaonekana kama mtu. Hata pia tatoka kwa landi, hata pia si tukue mahali pazuri.
Joseph vilevile amewataka wanafunzi wanaoishi na tatizo la ulemavu kutokata tamaa maishani na badala yake kukaza buti maishani, na usemi wake ukitiliwa mkazo na mwalimu mkuu wa shule hiyo, akiwataka wazazi kutoa ficha wanao kwa sababu ya ulemavu na badala yake kuwapa nafasi ya kutia bidii masomoni.
Wanafunzi wenzangu huko nje ambao wako na changamoto kama yangu, ningependa kuwaambia no man is an island. You are the change in your family, you never know. If you believe in yourself, trust yourself and put God first. Let challenges that face you be the opportunity for you to pass.
Wale wazazi ambao wana watoto ambao wana ulemavu wasije wakafikiria watoto hawafai. Hawa watoto wanaweza, na ukikuja Nalondo hapo ndipo tunawashughulikia. Hawa watoto ambao wameweza kupita mtihani, wengi wana changamoto mbalimbali, lakini wameweza kufaulu, na ninajua kwamba kesho kesho kutwa watakuwa wa manufaa kwa serikali na hata kwa wazazi wao.
Yote 9 10 ni kuwa Joseph Nabilabi hakusita kutoa shukrani zake za dhati kwa wale wote waliofanikisha jitihada za kufanya vizuri katika masomo yake.
Ningependa kumshukuru sana Principal wangu Mr. Walter Kwanusu kwa kunipa moyo wa kuweza kusoma. Walimu wangu hapo shuleni, hasa the DOS, Director of Studies, Mr. Paul Namungu. Nampa shukran sana walimu wangu, nawashukuru sana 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 sana.
Ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Ni furaha iliyoje katika familia hii ya kina Joseph Nabilabi baada ya Joseph kuweza kuibuka na alama ya B, huku akiweza kutoa wito kwa wanafunzi sawia na changamoto kama zake kutoweza kukata tamaa maishani na badala yake kuweza kukaza buti kuweza kufua dafu katika maisha. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Sio, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sani Matano.